Kwenye maisha kuna muda wa kukimbia, kuna muda wa kukimbia Herode na kuna muda wa kumuita Herode mbweha. Usije ukamuita Herode mbweha kipindi ambacho utakiwa ukimbie. Oh, ni hekima ya juu. Ni Yesu alikimbia baada ya miaka 30 mtu mzima, akawaambia nendeni mkamwambie huyo mbweha Herode. Yesu huyo huyo alikimbia, Yesu huyo huyo anamuita mbweha Herode. Jifunze ni kipindi gani cha kukimbia na jifunze ni kipindi gani cha kupigana. Sio kila vita ni ya kupigana. Oh, naona neno la hekima limeanza kushuka. Neno la hekima limeanza kushuka. Na ukiona hivyo kuna jambo huko. Inawezekana kuna mtu ndo tunamtoa hapo. Sio kila vita ni ya kupigana. Zingine ni za kukimbia. Sio kila vita ni ya kujitutumua. Zingine ni za kujishusha, unakula kona. Sio kwa sababu ni mjinga, ila ndo hekima ya muda huo. Ili niwaulize swali. Yesu yeye mwenyewe tu alikuwa Mungu. Mungu mbinguni ni baba yake. Unaenda kuficha Yesu. Lakini kuna vitu vinatokea kwenye maisha ya Yesu sio kwa sababu ana uwezo, ni kwa sababu atufundishe maisha. Sio kila kitu ni cha kusimama kidete, vingine ni vya kunyenyekea vipite. Yesu yule ule aliyemkimbia Herode, Yesu huyo huyo baada ya miaka kama 30 alikuja kumwambia Herode, mbweha wewe. Usitokezee premature. Watu wengi wanatokezea kabla ya muda na wanafekwa na mambo yanawamaliza ni maisha. Don't appear prematurely. Subiri uwe matured. Jesus alitufundisha usitokezee premature. Akasema mwe na akili, mwe wajanja kama nyoka. Nyoka watokezeagi premature. Nenda kasome kuhusu nyoka. Nyoka wakiwa wadogo, juhudi yao kubwa ni kutokushow up. Na Yesu asema go and learn. Mwe wajanja kama nyoka. Don't show up prematurely. Wengine mmeharibu mambo yenu makubwa kwa sababu hata Bwana hajafanya. Ushaanza Yani unatoatoa masiri yako tu prematurely, unaongea everything. Sikiliza, people don't fight what they don't know. Huwa wapigana wasichokijua, huwa wanapigana na wanachokijua. Ile tu umewaambia kwamba bana, nimefungua mlango wa kwenda India. Oh, India yenyewe huyo mtu aliyekuahidi ndo bado hata anajikusanya hela. Na bahati mbaya tena ukamtaja juu. Ni James bwana, ni James ndo ananitengenezea mpango. Premature, premature. Hadharani onyesha ushindi. Hadharani onyesha ushindi. Acha kusema mambo yako mapema. Unavutia vita visivyokuwa na msingi kwenye maisha. Unavutia vita visivyokuwa na msingi kwenye maisha. Maadui wa kimaisha wanatabia kupambana na kitu wanachokijua. Ukiwanyima information, unakuwa umekata 70% ya maadui. Kutamka vitu kabla ya muda wake, kusema mishe mishe zako kabla ya muda wake, unatengeneza mazingira ya kuvutia maadui. Umefanya vitu premature. There are things you learn to hold it. Usiwe na kihenemuko. Unajua James. Umemwambia dada kama wanne. James amenisemesha eti ananipenda bana. Nataka tuanzishe uchumba. Oh, hey, pastor nimwambia tu watu wa The Vine. The Vine. Kana hata mimi nimesema mwambia kina nani? The Vine. Unashangaa kuna vita zinakuja kuinuka. Ni kwa sababu umesema. Mara James unamjua huyo dada vizuri. Lakini ungenyamaza naye. Ukapeka silence kwanza. Ukawa mjanja kama nyoka na mpole kama ua. Kuna vita nyingi sana ungeishinda kwenye maisha. Sikilizeni. Watu wengi wamekutana na vita nyingi sana kwenye maisha kwa sababu ya mdomo. Mdomo. Unaongea baadhi ya vitu vingine havikutakiwa kuongelewa leo. Ni vya miaka 5 baadaye ndio ukifunue. Wewe umekisema leo. Enemy, they don't fight what they don't know. Hata shetani huwa hapigani na asichokijua. Ni mpaka apate information. Kumbe unajenga. Kumbe unaolewa. Kumbe unaenda Urusi. Ndio battle inakuja. Enemy, they don't fight what they don't know. Kwa hiyo namna ya kumnyima adui, namna ya kumnyima adui access, aje ashtuke tu. Hey, uko juu. Hajiulize huyu kawaje juu? Kafikaje hapa? Mbona si ulimnyima information. Ulimnyima taarifa. Mwambie mwenzio, don't display your things prematurely. Wewe hata hujachumbiwa, umesalimiwa tu. Umesalimiwa tu. Dada habari? Ushaenda kwa dada nani yule pale. Leo amenisalimia. Na yeye kumbe anataka asalimiwe, unajua. Nasikia Mungu anazidi kusisitiza, jifunze kunyamaza. Kuna baadhi ya vitu unaenda navyo silent. Sawa sawa. Unamnyima adui nini? Info. Unamnyima adui nini? Information. Kwa sababu adui hawezi kupigana mahala asipokuwa napo taarifa. Yaani duka hujafungua, lakini kelele ulizonazo hapa mjini mpaka tumeshachoka. Nafungua. Ay, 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 nafungua. Tena nafungua Buhongwa Center. Che, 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 che. Unashangaa tu mwenye nyumba mara unaenda tena nakwambia hapana, kuna mteja mwingine kaja. You are talking too much. Na kuombea kwa Bwana utajifunza kuenda na mambo kwa siri. Sema amina. Ngoja niwaambieni, Musa alifichwa kwa siri miaka 40.
Yaani watu wako naye wanamuona ni mtoto, kumbe ndo mwokozi wa Israeli, lakini anatunziwa ikulu. Wapendwa, mnaelewa hizi hekima za Mungu? Kwa nini Mungu hakuwa announce? Huyo mliyemtunza huyo mtaipata. Oh, pangeibuka vita ikulu, shikeni huyo mtoto uweni au fukuzeni. Lakini ilipigwa kwa siri. Ngoja nikwambie, Herode alikuwa hamjui Yesu. Angekuwa anamjua angemfuata direct. Kwa sababu hakuwa hamjui ni yupi hasa, ilibidi aagize umri fulani hadi umri fulani huwa, kwa sababu Yesu alifichwa kwa siri. Yesu alipopelekwa Misri halikuwa tangazo kwa wote, aliambiwa Yusufu tu, ambia torokeni, kajificheni Misri na isijulikane na mtu. Kuna mambo ya muhimu kwenye familia yako, kuna mambo ya muhimu katika kazi zako za kibiashara. Kuna jifunze kuhold mambo. Mimi na mume wangu, hey, sasa tunapambana tununue V8. V8 ya kununua mwaka huu unashangaa mpaka unakuwa bibi IG. Enemy, they don't fight what they don't know. It's good, eh? They don't fight what they don't know. Ngoja nikuongezee my daughter. People, they don't fight what they don't know. Wasipojua michongo yako, hawafight. Ya, hawajui. Wanaona kawaida, kumbe ndo unaenda hivyo. Watu hawapigani na wasichokijua. Kwa hiyo ukiwanyima information za msingi, umeondoa vita 70%. Watu wapigane na wasichokijua. Umenyamaza tu, uko cool namna hii. Mambo safi. Hawajui, hawajui. Lakini wewe umemwaga siri zote hadharani. Kuna mfalme mmoja kwenye Biblia alitembelewa na mtu. Biblia inasema alikuwa ni Hezekia kama sikosei. Biblia inasema akamchukua yule mtu akamtembeza kwenye ufalme wake wote, akamtembeza na kwenye gala za silaha. Ambia tuna mamizinga bana, sio sisi tukasirika tunaichoma dunia. Cheki haya mabomu. Cheki na haya. Cheki na haya. Cheki na haya. Alipomaliza ule mtu akaondoka. Nabii wa Bwana akaja akamwambia Hezekia, kosa ulilofanya ya kuonyesha kila kitu ni kwamba hawa ulioonyesha wanakuja kukuchukua kuwa mtumwa. Alijiacha uchi, amespeak everything. Nina akiba shilingi kadhaa, nina hiki, nina hiki, nina hiki, nina hiki. Huwa hata nina bastola, usifikiri sina bastola. Bebe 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 bebe. Unapenda umaarufu mjini. Kwa hiyo tukuonyesha andiko. Enemy, they don't fight what they don't know. People, they don't fight what they don't know. They only fight what they know. Ukiwanyima information, umeua vita vingi sana mwanangu. Hii hapa. Wangapi anapenda Bible? Kwanza hapa ni kipindi Hezekia ashahurumiwa na Bwana, ameshaongezewa na miaka 15. Hii miaka ya kuongezewa nayo hii, ashaongezewa na miaka 15. Kule alipatia, aliingia na gia ya hazina, akasave. Sasa miaka 15 akafanya na vurugu. Acha tusome. Mwambie mwenzio ipende Biblia yako, ni tamu sana, ina mambo mazuri sana, ina wisdom. 1 2 3 twende. Wakati huo Merodaki Baladan mwana wa Baladan mfalme wa alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia. Chunga zawadi ukaanza kubwabwaja na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari kwamba Hezekia alikuwa ameugua, yani ameugua, kipindi kile alikuwa ameugua, sasa ameshapona. Mnakumbuka story ya hazina, eh? Pandisha. Hezekia akawasikiliza. Twende kwa sauti 1 2 3. Akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vyake vya thamani. Hello? Are you following? Hezekia amekuja kusalimiwa na mfalme wa Babeli. Mfalme wa Babeli amefunga na mazawadi. Akawaona ni marafiki. Moyo ukafunguka. Akaanza kubwabwaja. Akawaonyesha nyumba yote. Sema yote. Si unajua yote? Unajua hata kwenye maisha kuna sehemu watu hawaingiagi chumbani. Hezekia sema njoo na huku chumbani muone, njoo. Hezekia samani huko ni chumbani huko unajua sana. Njooni tu nyinyi marafiki zangu, njooni. Hiki ni kitanda, naona tulivyo na kitanda kikubwa cha kifalme hapa. Hebu subirini. Hebu mama nani, hebu vuta ile limfuko la kule chini, chini ya mvungu. Akaonyesha yote. Sema akaonyesha yote. Asema akaonyesha vitu vyake vyote vya thamani, akaonyesha fedha, akaonyesha dhahabu, akaonyesha mapafyumu yake, manukato na marehemu ya thamani. Sasa ona huyu jamaa alivyoenda. Asema na nyumba yenye silaha zake. Asema huku mmeshaona, njoni, njoni, njoni. Tuna mabomu. Israeli sio mchezo. Unaona hii? Hii ni B52. Hatari. Tumetengeneza mwaka jana. Inafanyaje kazi? Hii ikigeuka hivi mmeisha Babeli. Akaonyesha na silaha zake zote. Pitisha kwenye gala hili, pitisha kwenye gala hili, pitisha kwenye gala la ndege, peleka kwenye gala la mafarasi, kwamba sisi farasi wa vita tunao 50. Wanaandika, mna 50 farasi wa vita, okay. Magari ya vita mzee, hayo njoni waonyesheni. Njoo, njoo.
Haya yako kambi nyingine. Kaonyesha silaha zote na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Sasa rudia mstari unaofuata kwa sauti 1 2 3. Wala hapakuwa na kitu asichowaonyesha Hezekia katika nyumba yake wala katika ufalme wake. Aliwaonyesha mpaka nguo ya ndani. Nimeongezea. Akaonyesha vyote. Pandisha sasa mstari wa 13, wa 14. Biblia inasema ndipo Isaya nabii, yani Hezekia yuko Dodoma na wageni wake, anaonyesha. Isaya yuko Mwanza anashangaa moyo umepata huzuni. Nabii wa Bwana anashangaa mbona moyo umepata huzuni? Kuna nini? Ghafla Mungu anamshushia ujumbe. Akamwambia nenda kwa mfalme. Nenda kwa Hezekia. Biblia inasema ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa? Sasa Kiswahili ni kigumu, wasemaje watu hawa? Kiingereza inasema then Isaiah the prophet went to the king Hezekiah and said to him, what did this man say? Imekaa vizuri sasa, ndio? Sasa hapa inasemaje? Wasemaje watu hawa? Yaani Isaya alikuja mbio, nabii ametoka huko, yani anashangaa moyo hauna utulivu. Ambia mfalme, samani, watu hawa wanasema nini hawa? Wasemaje watu hawa? Wamesema nini hawa? What did they say? Hezekia asema, wamekuja kuniona. Kuja kuniona, wameleta na zawadi na mimi nimeonyesha fahari ya ufalme. Asema nao wametoka wapi kuja kwako hawa? Nabii anauliza, kwanza wanasemaje? Pili, wametokea wapi hawa? Hezekia akasema wametoka nchi iliyo mbali, yani Babel. Sura 15. Ndipo akasema Isaya tena, wameona nini nyumbani kwako? Wameona nini nyumbani kwako? Hezekia akajibu, vitu vyote. Mimi sina utani, nimeonyesha kila kitu. Hata watu siruhusu wakujue kila kitu, my daughter. I'm telling you. Sawa? Kila kitu kabisa. No, lazima ubakize nguvu zako. Lazima ubakize mahali ulipojishikilia. Sio wanakujua James in and out. Amekuwa mume, amekuwa mke huyo. Hawa amekuwa mume. Sijui kama naongea na nyewe. Wengine mna mashosti, nasema hey, pastor ni yule. Yule ni mimi, yeye ni mimi. Wewe. Siku akija kukupiga bomu, atakutawanya, hakuna kukukusanya. Sababu usicheze na pigo la mtu anayekujua. Usicheze na pigo la mtu anayekujua. Asema ndipo akasema, wameona nini nyumbani kwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyo nyumbani mwangu wameviona. Hapana kitu nisichowaonyesha katika hazina zangu zote nimewaonyesha. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana. Neno la Bwana linakuja. Angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyoko nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako wafalme waliopita hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hakitasalia kitu, asema Bwana. Na baadhi ya wanao watakaotoka kwako utakaowazaa watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi nyumbani mwa mfalme wa Babeli. Kwa nini? Kwa maana umekuwa uchi mbele zake. Ume display everything. I love Bible ina hekima. Najua nyi watu wa ibada ya pili mmepata bahati kuliko ibada ya kwanza. Kuanzia leo utajua ni nini uongee na mtu na nini uache. Ni information gani za kumpa, ni information gani ubaki nazo. Sema amina. Sema amina. Don't display everything. Kama ukiniruhusu nifafanua maandiko, ni kwamba yale unao display ndio atatumika mtego wa kuja kukukamata na kukunyong'onyeza na kukumaliza. I love Mzee Mwakasege. Mzee Mwakasege alienda mbali akasema hivi, hata udhaifu wako usiambie kila mtu. Wengine watautumia fimbo kukuchapia mwanangu. Kuna ambao wanaweza wakashikana na wewe mkaenda mbele. Kuna wengine watatumia ni fimbo ya kukumalizia. Siku moja nilikuwa nasoma mambo ya mzee alikuwa anafundisha mambo ya udhaifu, Mzee Mwakasege asema uwe makini, usiambie watu udhaifu wako. Usiambie watu udhaifu wako. Kani watu wamemalizwa na nini? Wamemalizwa na makundi ya maombi. Ndugu zanguni, unajua mimi pale nyumbani sijui mke wangu yeye. Tuombe, tuinue kwa Bwana. Wakimaliza kuinua kwa Bwana, wanaenda kuinua na kwa mashosti. Sema, hey, jamani, tumuombee Pastor Goodluck. Msimuone anahubiri, anapita pengi. Tumuinue. Yaani ndo anatafuta namna ya kuleta umbea hivyo. Sawa sawa. Si unajua umbea wa kipendo unapangwa kipendwa pendwa, eh? Nina mzigo.
Madam Agama. Kumbe unaweza kumwona mtu anacheka anapitia mengi. Dada, usimwambie mtu. Tumuombee, anayamwaga bwa. Wapendwa wengi wamemalizwa na wapendwa wenzao. Wapendwa wengi wameumizwa na wapendwa wenzao. Waliwaamini, wakawaambia mambo yao ya ndani, badala kuwasaidia wakageuka kuwa upanga, na huwezi kujigeuza tena kwa sababu uko uchi mbele zake. Isaya akamwambia, kitendo ulichokifanya Hezekia, hao hao watakuchukua, watakuteka, watachukua kila kitu walichokiona na watoto wako watapeleka wateka. Hii ndio ilikuja kutokea kina Danieli na kina Meshaki. Ni kosa la mzee. Are you following? Ni kosa la nani? La mzee Hezekia. Anaonyesha kila kitu. Mgeuke jirani yako mwambie bakiza na vingine. Kuna michongo naambia watu wako tu ambao unajua kama pasta hivi, si ndio? Unajua pasta yule pale ni sehemu salama kwa baba yetu. Na hata mimi ukiniambia James, I won't speak to this lady. I won't speak to this lady. No, no, no. I've learned. Si ndio? Kuna mambo unajua kwamba huyu amekuja kuniambia mimi. Nyanyua mikono yako lavish. Oh, kuna something, kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Rama shenda. Mandoroko. Asante Yesu. Roho Mtakatifu ananiambia kitu cha ajabu hapa. Anasema kuna watu wameumizwa. Kuna watu wameingia pagumu kwa sababu walifunua siri kwa watu na zikawaletea changamoto. Kimbia hapa mbele mara moja. Takuombea rehema. Pandisha kinanda hiyo. Somo limegeuka kabisa. Takatifu
Takatifu
ndiwe Mungu.
mkuu,
Ghafla nimesikia uchungu ndani ya moyo.
umetukuka
Kuna watu wanapitia maumivu makali sahihi. Kuna watu wanapitia pagumu sasa hivi. Kisa walijifunua, walijiweka wazi, walisema vitu ambavyo havikupaswa kusemwa, na adui ametumia hiyo kama fimbo.
takatifu, wewe ndiwe
Mungu mkuu. Kama upo kule, njoo mbele.
umetukuka,
Kuna rehema za Mungu zinapita. Kuna rehema za Mungu zinapita.
kondo mkono takatifu,
Kuna rehema za Mungu zinapita. Kuna rehema za Mungu zinapita. Kuna rehema za Mungu zinapita.
takatifu, takatifu, wewe ndiwe Mungu mkuu,
Endelea kuomba rehema uliyekuja hapa mbele. Mwambie Bwana nisamehe, sikujua.
mwana-kondoo,
Ni rehemu Jehova, ni rehemu Bwana. Ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha wako. Niko mbele ya madhabahu yako. Bwana nisamehe. Bwana ni rehemu. Nimeingia kwenye changamoto, nimeingia pagumu kwa sababu ya maneno niliyosema, kwa sababu ya mambo niliyofunua. Ni rehemu.
umetukuka, Mwana-kondoo mtakatifu.
Mungu ananiambia kuna wengine maisha yao yamekuwa stagnant. Yaani walikuwa ni watu wanapiga kasi vizuri kwenye maisha, lakini kuna mambo wenyewe hawakujua ni nini, lakini kuanzia hapo maisha yao hayaendi tena, yamekuwa stagnant kwa sababu wali display, waliachilia, wali display, walionyesha au waliongea vitu ambavyo vilikuwa ni premature, hakutakiwa kuongea. Na kilichotokea, hata zile hatua walizokuwa nafikiri wangefika kwenye maisha hawakufika tena. Na kuanzia hapo wamekuwa ni watu wa kustruggle, wamekuwa ni watu wa kustruggle, wamekuwa ni watu wa kupambana sana kwenda kwenye hizo level. Bwana Yesu anasema kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Kama kuna hali hiyo, kimbia hapo mbele. Ameniambia sasa hivi, ameniambia sasa hivi, kimbia hapa mbele na wewe, na wewe njoo hapa mbele. Umeona kabisa ya kwamba Anzia kipindi kile nimeanza kuwa ni mtu wa kustruggle, yani siwezi kufikia tena mafanikio kwa uwepesi, haiwezekani tena. Anasema njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, fanya haraka. Takatifu
Takatifu, takatifu, wewe ndiwe
mashela na mandara na masa, wewe ndi
Mungu
hey. It's talking like a water. Wengine mmeingia kwenye vita kubwa ambayo kwa haina maana, kwenye ndoa, kwenye familia. Wengine mmeingia na vita na ndugu, kwa sababu kuna vitu mlidisplay premature, na kuna vingine hamkupaswa kuviongea kabisa, hamkupaswa kudisplay, lakini mkadisplay na vikaleta shida. Umeingia kwenye kwaro, wengine na watu ofisini, wengine na watu ni kwenye ndoa momo, wengine na ndugu na jamaa. Bwana Yesu anasema kimbia hapa mara moja.
tukuka,
God help me.
Mwana takatifu,
Nakondoo takatifu andara mashalala
takatifu,
katifu,
wewe
wendiwe
Mungu umetukuka,
umetukuka,
Mwana kondoo
mwana kondoo
takatifu.
takatifu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Mungu yupo hapa. Kazi ya rehema ni kutusaidia. Kama unaona kusimama ni shida, egemea tu madhabahu. Siogope kulia mbele za Mungu. Ndio sehemu nzuri ya kumlilia Mungu akurehemu. Tunafanya makosa mengi kwenye maisha, sio kwa sababu si ni watu wabaya, kwa sababu kuna mengine unakuta hatujui, lakini anatugharimu. Sema e Mungu. Twasa usema e Mungu. Wote ombeni mpaka kule mwisho. Sema e Mungu, asante kwa neno lako. Ninakuomba unisamehe, unisamehe kama nilionyesha vitu ambavyo sikupaswa kuonyesha na vikaniletea vita na ndugu na jamaa na marafiki, ofisini au hata kwenye ndoa. Kama nilisema mambo ambayo sikutakiwa kusema na ikaniletea vita kwenye maisha yangu, e Bwana, nimesikia neno lako, nasimama mbele ya madhabahu yako, ninaomba rehema zako, ninakuomba unirehemu leo. Nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nisamehe Bwana kwa maneno niliyosema, kwa maneno niliyosema, kwa taarifa nilizozisema, kwa taarifa nilizoziachilia, kwa vitu nilivyovionyesha ambavyo sikutakiwa kuonyesha, na sasa adui ametumia kinyume changu kunipiga, kupambana na mimi, kuyasimamisha maisha yangu. Naomba nirehemu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inirehemu leo, inisamehe leo, inirehemu leo, inisamehe leo. Endelea kuomba, omba mwenyewe, omba mwenyewe, tubu, tubu mbele za Bwana. Iwa sio vita ndogo, iliigharimu Israeli yote, iligharimu Israeli yote. Kina Danieli wanakuja kuingia kwenye mateso, kina Meshach, Shadrach, Abednego wanakuja kuingia kwenye mateso. Sio mateso yao, ni mateso babu zao. Kumbe kuna kitu alifanya, wakampa adui nguvu. Mwambie Bwana ni rehemu, Bwana nisamehe. Na kule nyuma wote omba, endelea kuomba. Mwambie Mungu ni rehemu. Inawezekana hata sijui, lakini kumbe kuna makosa kiufundi nimeshafanya. Ni rehemu, damu yako ni rehemu, damu yako inisamehe, damu yako Endelea kuomba, usijihesabie haki. Usijihesabie haki. Usijihesabie haki. Usijihesabie haki. Nguvu za Mungu ziko hapa tayari. Nguvu za Mungu ziko hapa tayari. Usijihesabie haki. Endelea kuomba. Mwambie Bwana nisamehe. Hii inawezekana. Kuna makosa ya kiufundi nimefanya, kama Hezekia. Kama Hezekia alipofanya makosa ya kiufundi, yakagharimu familia yake, yakagharimu taifa, yakagharimu mpaka wajukuu. Nisamehe Bwana, nirehemu Bwana. Endelea kuomba, endelea kutubu mpaka kule mwisho. Kila moja endelea. Wengine ni kwenye biashara, mlidisplay vitu ambavyo Mungu hakutaka mdisplay. Mlitoa siri ambazo Mungu hakutaka utoe siri ya biashara hiyo. Anzia umetoa hiyo siri, wenzako wameitumia, wamekugaragaza we chini, wao wanasonga mbele. Mwambie Baba nisamehe, Baba ni rehemu, Baba nisamehe, Baba ni rehemu. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema, endelea kuomba msamaha. Hata wengine mliambia watu wasiofaa udhaifu wenu, mliambia watu wasiofaa udhaifu wenu, sasa wameutumia kama fimbo, wameutumia kama fimbo. Mwambie Mungu ni rehemu, Mungu nisamehe. Sikujua mtu sahihi wa kumwambia ambaye angenibeba badala ya kuniangusha, ambaye angenishikilia badala ya kuniachilia. Wengine mmeambia maneno watu, wale watu wakazunguka, wakaja wakaambia watu wenu wa muhimu ya kwamba fulani ameniambia hivi na hivi, na kuanzia hapo mahusiano yako na yule mtu, sikana ni mfanyabiashara mwenzio au ni mhudumu wa hatima yako, yameharibika kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya information ulizo display. Omba rehema mbele za Bwana, omba rehema mbele za Bwana, omba rehema mbele za Bwana. Katika jina la Yesu tumeomba. Mlioko hapa mbele sema tena Bwana Yesu. Na yoyote ambaye anataka kuomba maombi, omba. This is a very serious thing. It's very technical. Zakajikutosha dumbukia kwenye mtego bila kujua. Kujihami ni kumwambia Mungu ni rehemu tu. Wengine tumeharibu mahusiano na watu wa muhimu. Kumbe kuna neno ulimwambia huyu, huyu akalipeka kule. Tangia yule mtu alisikie, moyo wake na wewe hauendi tena. Na alikuwa ni mtu wa muhimu kwenye maisha yako. Omba rehema. Yesu atatengeneza mahusiano kwa upya. Yesu mbona amebadilisha ibada huyu Yesu? Lakini hatuna budi, ni ibada yake, sio ya kwangu. Mungu, rudieni maneno yasema ye Mungu. Maanisha kutoka na usema ye Mungu, na kuomba unirehemu, na kuomba unisamehe. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, kwa neno lolote, kwa neno lolote, kwa neno lolote ambalo nililiachilia na limegharimu maisha yangu, limenirudia, adui amelitumia kutaka kunimaliza. Ninaomba msamaha wako, ninaomba rehema zako. Rehema zako ziwe juu yangu leo, rehema zako ziwe juu yangu. Ni rehemu ya Bwana, ni rehemu ya Bwana, ni rehemu ya Bwana. E Bwana, taarifa zozote ambazo sikutakiwa kuzitoa na nimezitoa, na nimezitoa, sasa adui anazitumia kutaka kuniingiza kwenye umateka, kutaka kunimaliza. Ninaomba rehema, naomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba rehema zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, Kitu chochote nilichokionyesha, siri yoyote niliyoionyesha, inawezekana ni siri ya kifamilia au ni siri ya kibiashara au ni siri ya mafanikio au ni jambo lolote, lakini nikalionyesha, nilifikiri ninaonyesha nilivyo maarufu au jinsi ambavyo nimeenda mbele, lakini kumbe Bwana kuna mahala nilipaswa kuishia na mimi sikujua. Na kuomba unirehemu, na kuomba unirehemu, na kuomba unirehemu, na kuomba unisamehe, na kuomba unirehemu, na kuomba unisamehe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa e Bwana, sasa e Bwana, neno lako nasema damu ya Yesu ndio mpatanishi wetu, ndio mpatanishi wetu. Ninakuomba e Bwana, popote ambapo nilikuwa nimekosea, watu ambao wameniacha au mioyo yao haina uhuru na mimi tena baada ya makosa niliyofanya, naomba damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanipatanishe nao, inipatanishe nao, inipatanishe nao, inipatanishe nao kwa jina la Yesu. Something good is happening here. Something good is happening here. Life is spiritual. Na inaanza kurekebishwa katika ulimwengu wa roho. Sema, e Bwana, naitia damu yako ikaniepushe na kila madhara, ikaniepushe na kila madhara ambayo yalipaswa kunipata kutokana na taarifa nilizotoa, kutokana na uwazi niliofanya. Naomba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inipiganie, inipiganie, inipiganie na kunitetea na kuninenea mema kwa jina la Yesu. Something is happening. Something is happening. Ukiona Mungu ameleta hili darasa ghafla namna hii, kwenye ibada kwanza kukuwa na kichwa namna hii kabisa. Kila mara ukiona nafundisha somo ile mara ghafla nikahama, uwe makini. Huyu dada anasema, baba ulikuwa unafundisha somo fulani lingine, ghafla ukahama, ukaanza kuongelea swala la roho fulani ya mauti, ukaikemea, ukaivunja. Kumbe kule Kongo wakati huo huo mume wangu anabinuka na mashine, na mashine inazama kwenye maji, nazama naye. This is a prophetic teaching. Na inawezekana kuna mtu siku za karibuni ange display information ambayo ingemgharimu. Kina asante Yesu amekuwahi. Asante Yesu amekuwahi. Asante Yesu amekuwahi. Kuna wengine mngefanya makosa kama Hezekia, kuonyesha kila kitu, kila kitu. Nia ni njema, sio kwamba labda wewe ni mtu mbaya, lakini kuonyesha kila kitu, kila kitu. Hujui kwamba adui atakuja atumie taarifa hizo hizo kukumaliza na kuyahinda maendeleo yako. People, they don't fight what they don't know. People, they don't fight what they don't know. Ukiwanyima some information, umepunguza vita vingi. Devil hafight na asichokijua. Ukimpotezea some information, umepoteza vita vingi sana. Sogeni hapo mbele kidogo, nataka niwabandike mkono. Kama Mungu wangu aishivyo alinituma kwenye kazi hii. I'm a man on assignment. I'm a man on assignment to rescue the destiny. Father, na kuomba kwa upya sasa. Tumeomba rehema. Wasamee. Na sio wao tu, hata sisi, hata mimi.
Saa zingine kuna nani unatoa taarifa, moyo unakuhukumu saa hiyo hiyo. Pamoja taarifa ilikuwa ni nzuri, lakini hukutakiwa kusema. Hukutakiwa kusema. Unamuonyesha mtu kitu, ghafla unasikia kukosa amani. Maana yake hukutakiwa kumuonyesha. Wangapi ushaikuonyesha mtu kitu afu kukosa amani? Hukutakiwa kumuonyesha. Ni kama ile Hezekia, hukutakiwa kumuonyesha. Isikana unajenga nyumba ukampeka kali kule ukasikia amani. Ukaja kampeka nyingine ukakosa amani. Maana yake huyo hakutakiwa. Maana yake ukileta mchezo umeenda kuanzisha vita. Haya ni mambo ya rohoni, niko na watu hapa. I'm talking spiritual things here. I'm talking deep spiritual things. Mungu, nakuomba warehemu. Naomba warehemu hawa watu. Na sio hao waliokuja tu hapa mbele Mungu. Na yeyote ambaye ana kilio cha haki ndani ya moyo anakuomba umrehemu. Naomba warehemu. Na naomba badala yake sasa ule mkono wako utakaowasaidia na kuwavusha hapo mahali walipokwama, lakini ule mkono wako utakaowasaidia na kuwaondoa kwenye maangamizo ambayo yamkini wengine wameshaingia tayari, wako kwenye joto la maangamizo. Ule mkono wako ambao sasa utawaondoa madamu wameshaomba rehema, naomba huo mkono wako uwe juu yao. Ule mkono wako utawapigania, wauone ushindi tena, waone baraka tena, waone amani na usalama uwe juu ya maisha yao, na adui asiwe na nguvu juu ya maisha yao. Naomba huo mkono uwe juu yao. Ninapoweka mkono wangu juu yao, uwe ni mkono wako juu yao, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Now God is going to solve some critical and horrible situation zilizokuwepo, zinasolviwa na hiki ambacho kimepita. Mungu anaenda kusolve. Are you blessed?